Hujambo mtazamaji, siku nyingine tena safi kweli kweli, Mwenyezi Mungu amejalia, na leo tuko Rongai. Sasa Rongai huwa ni Nairobi ama ni Kajiado? Natumai ni Kajiado, naambiwa Nairobi ni upande ule wa pili. Nje tu kidogo ya mbuga ile ya wanyamapori ya Nairobi, naambiwa fisi, simba simba na kadhalika wanaonekana maeneo haya. Sasa hii leo kwenye Shujaa wa Wiki nazungumza na bingwa anaitwa Hussein Dida. Sasa ametuelekeza kwamba hapa ndiko anakoishi na anafanya maswala ama mambo mawili matatu tunaporejelea miradi mbalimbali ya maendeleo hasa kwa wakazi katika eneo bunge la Subukia, kaunti ya Nakuru. Hivi mbona sasa niandikie mate na wino upo? Niruhusu mtazamaji, sijui kama yupo karibu, Bwana Hussein Dida ambaye atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusiana na miradi mbalimbali ambayo anaiendeleza katika asante bwana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana bwana Dida.
Yeah.
You have a good home.
Asante, asante.
Boma safi kweli.
Asante sana kaka. Na karibuni hapa tunaita Rongai, karibu na National Park. Tunaishi na wanyama.
Hicho kisa cha fisi cha kusikitisha kweli, multimedia naambio si mbali na hapa.
Si mbali na hapa, lakini ni kisa ambacho kingezuiwa. Vile nimesema tunaishi na wanyama na unafaa ujue mnyama vile ana tabia za mnyama. Kwa hivyo sisi kama binadamu ndio tunafaa kujikinga.
Sasa wale KWS walisema ukimwona fisi unamuongelesha.
Hiyo ilikuwa imepita, lakini kwa kusema ukweli, tunafaa kujua vile tutaishi na hawa wanyama. Wanyama ni wetu, ndio inaleta mambo ya utalii. Saa hii tuko na changamoto ya dola. Tukiumiza wanyama tutaumia sisi wenyewe. Kwa hivyo tujue vile tutawatunza na tujichunge.
Asante bana. Tuachane na wanyama, tuketi mkao wa kuketi, unieleze kidogo kuhusu Subukia na mambo ambayo unayofanya pale Subukia.
Yeah. Karibu, karibu. Karibu sana, karibu.
Haya mtazamaji, andamana nasi. Naam, asante sana kuzungumza nasi na kutukaribisha hapa nyumbani bwana Hussein. Labda kwa faida ya mtazamaji, Hussein Dida ni nani?
Ya kwanza, mimi ni mwanabiashara. Ya pili, mimi ni mtaalamu wa teknolojia. Na ya tatu, mimi napenda mambo ya kusaidia, kile tunaita kwa kimombo philanthropist, na napenda kufanya kazi na wananchi na wale wasiojiweza na kuendeleza mambo ya ukulima, mambo ya kusaidia wale ambao wako chini wanataka kuinuka, na pia kuongea na watoto wetu ambao wako katika mashule, wako katika ikulu, universities, vyuo vikuu, kuwaelezea mambo ya yale wanatarajia wakimaliza shule, kuwaelezea mambo ya maisha, kuwaelezea vile wataishi kama wa youth.
Tukuzungumzia kidogo kitaaluma, labda kitaaluma, tueleze kidogo kuhusu taaluma yako kwa ufupi.
Kwa masomo mi ni mtaalamu wa hesabu. Nimefanya finance, nilisomea chuo kikuu cha Kenyatta, nikarudi nikafanya hii course ya Certified Public Accountants nikamaliza. Lakini kwa experience nimefanya kwa miaka mingi katika laini ya teknolojia na niko na experience ya miaka mingi. Nimefanya kazi Kenya, nimefanya kazi East Africa na Afrika kwa jumla. Kuna wakati nilikuwa nasimamia nchi 38 within Africa, na yote ilikuwa mambo ya teknolojia. Nimeongea kwa mikutano mingi tukielezea maana ya teknolojia na kwa nini tunahitaji kuichukulia kama part of our lives. Ndio kwa sababu dunia vile inaenda, teknolojia ndio ina kila kitu.
Hizi shughuli zako za uhisani zilikujaje? Kwa sababu baadhi ya watu watakuambia kwamba ilitokana na jinsi amekuwa, labda familia ambayo amekuwa ndani. Tueleze kidogo kuhusiana na mambo haya yako ya uhisani, yalianzaje ukaamua sasa wewe unataka kuwa ile ambayo umeita philanthropist?
Tukiongea mambo ya philanthropy, ilitoka kwa sababu ya vile nimekuwa. Kukua kwangu, tulipozaliwa area ya Subukia, wazazi wangu walikuwa squatters katika shamba la wazungu. Wazungu nao pia ilipofika around mwaka wa 80, 1980, wakaondoka. Tukabaki kama squatters. Tukaendelea kuishi na kusoma katika mashule ya serikali. Mnapo mwaka wa 92 nikampoteza babangu mwezi wa 8. Alafu miezi 6 baadaye, mwaka wa 93 nikampoteza mamangu. Kutoka huo wakati nikachukuliwa na community. Na community iliponichukua mimi nilisoma na bursary kutoka class 8 hadi nikamaliza chuo kikuu. Kwa hivyo naweza sema philanthropy yangu ni moja ya kurudisha mkono kwa jamii ile ilinilea. Kwa hivyo nachukulia vile mahali nimefika ni watu wamenifikisha hapo.
Sasa umekulia katika changamoto nyingi tu. Umetaja kwamba uliondokewa na mzazi mapema mno, ukiwa darasa lile la ama shule ya msingi. Kitu gani ambacho kiliendelea kukupa motisha? What kept you going?
Wakati wazazi waliondoka, tulipoangalia sisi ni squatters, hamna mahali pa kuishi, hamna chochote, mumeachiwa na wazazi. Na wenye kukusaidia, unaona watakusaidia ufike mahali, alafu ukiangalia hauna chochote ambacho unatarajia kurithi. Kwa hivyo kile kilichobaki ni kuanzia chini. Kama ni shamba lazima ujinunulie. Kama ni maisha yako lazima uamue unataka kufanya nini. Kwa hivyo wakati wazazi walituacha, mimi nilikuwa kidato, namalizia primary. Nilikuwa nafanya KCPE. Ile option nilikuwa naye ni moja tu, kupita na kusoma kwa bidii, na ndio maisha yangu nitengeneze maisha yangu ya baadaye. Kwa hivyo kutokata tamaa na kuangalia yale maisha unataka baadaye na kuamua unataka maisha yanakaa hivi, lakini unajua lazima utie bidii. Hakuna kitu inakuja, hakuna kitu inakuja bila kufanyia kazi, na hakuna kitu cha bure.
Bwana Dida, tuzungumzie sasa aina ya uhisani ambao unahusika nao. Najua ulinitajia tajia awali, lakini labda kwa faida ya mtazamaji, ni mambo gani ambayo unayafanya pale Subukia?
Katika area ya Subukia, kwa sababu pale ndio nilizaliwa, pale ndio nimelelewa, watu wale walinisaidia kufanya harambee, kunisomesha ni watu wa Subukia. Kwa hivyo mimi niliamua chochote naweza kufanya ninarudisha Subukia. Na nilipoangalia changamoto ile tuko nayo Subukia, Subukia ni area ya wakulima. Na ukulima huo umeendelea kudidimia kwa miaka. Wakati tulikuwa wadogo, kama ni mahindi tulikuwa tunavuna mahindi gunia, ekari moja tulikuwa tunatoa gunia 25. Siku hizi ukiangalia tunatoa gunia 10, ikizidi 13. Ukulima ikiwa ndio tegemeo la watu wa Subukia, niliona laini moja ya kuwasaidia ni kuangalia hiyo mambo ya ukulima. Changamoto ya pili pia, hii mambo ya climate change. Subukia ni mahali tulikuwa na baraka sana, kwa sababu utaangalia kulikuwa na mito ya maji. Siku hizi mito ile ilikuwa na maji mingi, siku hizi maji imepungua. Wakati mwingine hata maji imeisha. Kwanza kama saa hii, kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4, mito imekauka. Na hiyo ndio watu wanategemea kufanya ukulima. Kwa hivyo unaona hali ya maskini Subukia inaenda ikiongezeka. Ukiangalia pia Subukia tuko na changamoto ya watoto wetu wengi wameingia kwa hizi pombe haramu hizi. Tumepoteza wengi na wengi pia hawajiwezi kwa sababu kama ni masomo imewashinda. So kulikuwa na changamoto nyingi ambazo zimeshika watu wa Subukia, na mimi nilipoona nikaangalia, ya kwanza ni wale ambao wako shule niweze kuwasaidia kwa mali na hata pia kuongea nao ndio wajue njia moja ya kujitoa kwa hii hali ya umaskini ni masomo. Ya pili, kuongea na vijana ambao wamepoteza hope, wanaona sasa kile kimebaki ni pombe, hawana makazi. Nikaona pia kuongea nao.
Investments kama gani ambazo unazungumzia, zile ambazo unasema kwamba unafanya pale Subukia?
Tuko na hoteli ilifunguliwa mwaka uliopita, inaitwa Angani. Angani iko karibu na kanisa kubwa la Katoliki linaitwa National Shrine. Wakati wa ujenzi, kwa muda wa miezi 15 tulikuwa tunaajiri vijana zaidi ya 100 kila siku, na kwa sasa tuko na phase 2, pia tumeajiri wengi. Tuko na phase 2, tunaendelea kujenga hiyo hoteli, na pia mahali yes, phase 1 ambayo tumefungua pia tumeajiri vijana wa huko, na si ajira peke yake. Kwa matumizi nimesema Subukia, biashara ile inafanyika huko sana ni ukulima. Kwa hivyo kama ni mavuno tunanunua, kama ni mifugo, mbuzi, kuku tunanunua. Kwa hivyo uchumi wa Subukia itainuka.
Mradi wa maji, hivi Subukia kuna tatizo la maji? Kwa sababu unajua nimeona picha zako nyingi tu ukiwatengenezea wakazi miradi mbalimbali ya maji. Chimbuko la miradi hii ni gani?
Vile nilisema, kwa sababu ya mambo ya climate change. Unajua tunaambiwa kila siku climate change, lakini ukiangalia miaka iliyopita utaona kuna mabadiliko. Na tukiwa wadogo tulikuwa na maji mengi sana Subukia. Saa hii mito nimekwambia imekauka. Kama wakati tulikuwa tunajenga sisi tulikosa maji, ikabidi tunachimba borehole. Na kama majirani walipokuja wakasema, unaona wamama wazee wamebeba mtungi wanaenda kwa kutafuta maji, tukaona njia moja ya kuwasaidia kama community service, tukaweka maji, tukawekea watu maji, na tumesaidia zaidi ya familia 50. Tumewekea maji, wanakunywa maji ya pipe na wanakunywa maji kutoka kwetu na hatuwalipishi, na pia hata pipe tuliwawekea kwa bure. Kuna community zingine wako na what you call water projects. Kwa water projects ambazo watu hawatungeweza kufikia, tunawapatia pipes. Kwa sababu pia ni vile nimekuambia hali ya uchumi, unapata mtu maji imefika karibu na kwake, lakini ile uwezo ya kuvuta hiyo maji kufikisha kwake hapati. So mnawasaidia na pipe, naambia tafuta tank hata kama ni kidogo, ndio wakati maji inafunguliwa ikuja kwako una storage. Hiyo ni moja. Ya pili, hata kama tunasaidia, tunaangalia sustainability. Katika hii hali ya sustainability tulianzisha program. Hii program kila mwaka msimu wa mvua tunapatiana miche ya miti. Mwaka wa 2022 tulipatiana miche 6,000. Mwaka wa 2023 tulipatiana miche 10,000 na tutazidi kupeana. Pia mwaka huu tuko na mpango wa kupatiana miche wakati wa mvua. Ndio tukiangalia miaka 5, 10 inayokuja, miti itakuwa imekua na hali ya anga itakuwa imerudi vizuri, na ile mvua tulikuwa tunapata Kitambo tutaweza kupata.
Mradi huu wa ufadhili wa wanafunzi shuleni, wanafunzi wangapi sasa? Tuzungumzie ile scope ile. Ni wanafunzi wangapi ambao unaweza ukasema kufikia sasa kupitia kwako wewe Hussein Dida wananufaika?
Hapo kwa wanafunzi kitambo tumekuwa tukisupport. Lakini si ile fomu. Mmoja anakuja kwako anakuambia niko na shida, unamsaidia. Mwingine anakuja anasema niko na shida, unamsaidia. Lakini tulipokaa kama familia, kutoka mwaka wa 2020, 2021 tukaona tutengeneza foundation. Tukaita Hussein Dida Foundation. Tukaanza kusaidia wanafunzi ambao wamepita katika darasa la 8 wanaingia kidato cha kwanza. Tunawasaidia na pesa ya kuingia shule kwa sababu tunajua kuna wafadhili kadhaa. Kuna national government, kuna county government zinasaidiana na basari. Lakini hii basari inapewa mwanafunzi baada ya kuingia kwa shule. Lakini tunapata kuna changamoto. Wazazi wengi wako na hiyo shida kwa sababu wakati unaingia shule kuna mahitaji mengi. Kuna uniform inatakikana, kuna vitabu, kuna zile mahitaji ambayo wanahitajika wanunue kabla waingie shule. Kwa hivyo tukaona kwa foundation yetu tunasaidia watoto ambao wamemaliza darasa la 8 wanaingia kidato cha kwanza. Na tukaanza na wanafunzi 28. Tukarudi mwaka wa 2022 tulichukua wanafunzi 30. Mwaka uliopita tuliongeza idadi. Tulikuwa tumesema tutasaidia wanafunzi 75, lakini zile applications zilikuja zilikuwa nyingi, na tulikuwa tunapatia priority mayatima, wale ambao hawajiwezi. Kwa jumla la mwaka uliopita tulipatia wanafunzi 103, na wote vile tunaongea washaingia shule na tushalipa hizo pesa kwa mashule na wanaendelea. Lakini tukaona pia kulipa shule si kila kitu. Tukaona vizuri pia tuwe tunawaita kila mwaka, tunawaongelesha kama guidance, na tunawaongelesha, tunawaambia sasa sisi tunawasaidia kulipa school fees, lakini kusoma ni wewe utajisomea, na tutakuwa tukienda shule kufuatilia kuona kama wana perform vizuri. Kwa hivyo we will be doing follow up, kwa sababu aim si kulipa tu fees, ni kubadilisha maisha ya hawa wanafunzi.
Wajua umekuwa ukisema we, yani sisi tume tuli, karibu useme tumetenga. Ni kina nani unarejelea unaposema tu?
Ni family. Unajua, mimi nimeoa, niko na watoto 4, na rasilimali ya familia ni ya familia. Ukienda kutoa bila baraka ya bibi, bila baraka ya watoto, italeta pia maneno kwa nyumba. Kwa hivyo nikisema tunafanya kama family. Lakini sasa kama kiongozi wa family mimi ndio nashughulikia. Pia hatujafika mahali pa kutafuta wafadhili. Hizi pesa tunatoa tu pesa zetu kama familia, ndio tunapeana. Na kile naweza sema hatupeani kwa sababu tuko na pesa mingi. Tunapeana kwa sababu kile kidogo tuko naye hatukuwa naye. Na tunaamini baraka inatoka kwa kupeana. Na tumeona wa miaka vile imepita, pia mambo yetu vile inaenda ikifunguka. Ukiangalia unaona there is nothing special na sisi. The only thing we are doing is we are giving back to the society. Kwa hivyo pia Mungu anaturudishia mara inaitwa threefold. Kwa hivyo tunaamini maendeleo yote yale yanakuja, baraka zile zinakuja ni kwa sababu kile kidogo tunapata, tunagawa kidogo, tunapatia maskini. Yeah.
I mean you should be a millionaire then a billionaire, kwa sababu naangalia ile scope ambayo umeitaja, hela nyingi zile. Hivi una how do you maneuver kuhakikisha kwamba haya mambo yanaendelea vizuri tu?
Hapana, hatujajipanga.
Kile tunafanya ni we do sacrifice. Kama mimi vile nimesema, kazini mwangu mimi nasafiri sana. Na nikisafiri, kuna what we call per diem. Per diem, hiyo pesa yangu yote huwa naweka kando. Kwa hivyo hiyo ndio pia inafanya siwezi, hatujui hata sahii ukiniuliza mwaka huu tutafadhili watoto wangapi, hatujui tutafadhili wangapi. Kwa sababu ile savings ambayo tutakuwa tumeweka by December ndio tutafadhili naye. Kwa hivyo tunafanya you do sacrifice. Ukipata kichochote ambacho ni outside your normal income, tunaweza kufadhili. Pia kile tumefanya kwa hiyo hoteli, tuko na sections, tuko na hoteli, tuko na rooms, tuko na pool, tuko na conferences and all that. Pia tulikaa kama familia tukasema kwa pesa zile tunatengeneza, part of it tutakuwa tunapatiana kwa community. Kwa hivyo pia vile tunaendelea ufadhili utaenda utazidi kuongezeka.
Nikupeleke Subukia kidogo, tuchoree picha ya mwanasubukia ambayo unayo moyoni na unatamani kwamba siku moja itimie. Hivi unatamani kuona mwanasubukia ambaye anaishi vipi, ako vipi kwa ufupi?
Nikiangalia Subukia najiangalia. Nikijiangalia naona mahali nilikuwa. Nikiwa mdogo vile tuliteseka, nikiwa mdogo vile tulikuwa na shida, nikiwa mdogo vile tulikuwa tuko na shida hata ya chakula. Na nilipotoka hapo niliamua mwana Subukia, mimi vile nimetoka sikumaanisha Subukia yote imetoka. Kwa hivyo mimi lengo langu ni kusaidia watu wa Subukia waweze kujimudu. Ile hali ya lifestyle tuendelee kuinuka, na chochote ambacho naweza fanya within my capacity. Mimi siko kwa serikali, kwa hivyo kuna vitu siwezi fanya, lakini kile kidogo naweza fanya nikiwa kwa private sector naweza fanya na nasaidia kile naweza, lakini pia ningeweza kuomba serikali, kuanzia serikali ya county. Subukia pia tuko na changamoto na tunasahaulika. Ukiangalia kama kaunti ya Nakuru, utaangalia Naivasha, Gilgil, Molo, kulijengwa mahospitali kitambo. Saa hii yule governor yuko ndio ametujengea hospitali. Hospitali yetu hata haijaisha. Ile iko ni ile mimi nilizaliwa na hiyo ni miaka mingi iliyopita. Kwa hivyo pia ningeomba Subukia pia isisahaulike kwa maendeleo, na pia wakazi wa Subukia, ikifika mambo ya agriculture waangaliwe sana, kwa sababu mimi najua watu wa Subukia ni watu wako na bidii. Ni watu wakisaidiwa kidogo wanaweza jiinua. Kwa hivyo wale ambao wako na uwezo, mimi ninafanya langu na uwezo wangu. Wale wako kwa serikali, wale ambao wanaweza saidia wananchi waweze pia kufanya kazi yao. Tukifanya kazi kutoka laini, pande zote tunaweza wasaidia. Pia wale ambao walilelewa Subukia na wakatoka wakakuja Nairobi, wakaenda manchi zingine, wakaweza kupata makazi, wasisahau nyumbani, kwa sababu east or west, home is the best.
Asante bana kuzungumza nasi, lakini swali la mwisho, kuna wakati umejuta, labda umefadhili mtoto shuleni, mtoto mwenyewe shuleni haoni kitu kwa mfano tu, ama labda kuna mradi ambao umefanya lakini huoni kama wakazi wanauthamini kama unavyotamani. Kuna wakati labda umejuta ukajiuliza, mambo gani haya nilijituma ndani?
Kwa usaidizi bado, kwa kusaidia watu I will never regret, kwa sababu mimi ndio najua mahali nilitoka.
Okay.
Yeah.
Asante bana, nashukuru sana Bwana Hussein Dida kuzungumza nasi.
Asante, asante, asante. Asante kwa kunitembelea na asante kwa kufikiria kuangazia mambo ya Subukia.
Asante sana Bwana Dida kuzungumza nasi.
Asante. Yeah.
Naam, mtazamaji anaitwa Hussein Dida. Sasa Hussein Dida ni mkazi wa Subukia katika kaunti ya Nakuru, ndiye shujaa wetu wa wiki hii leo. Amfanya mambo mengi tu kule Subukia.
Kando na shughuli zake za kibiashara ambazo tayari ashazirejelea, zimetoa ajira kwa vijana wengi tu pale Subukia na kadhalika. Anatoa ufadhili kwa wanafunzi katika shule za upili na hata ngazi ya juu zaidi, miradi ya maji pale Subukia kuhakikisha kwamba wakazi wananufaika kwa maji safi ya matumizi na vilevile kunywa. Ametaja takribani familia 50. Kwa hivyo anatosha kuwa shujaa, sio? Iwapo pale ulipo unahisi kwamba wewe nawe vilevile unatosha kuwa shujaa, basi usisite kuzungumza nami mtazamaji. Wasiliana nami kupitia barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke au kwenye mitandao ya jamii Dalmas Sakali. Ile Dalmas kaiandike Dalmus ndio nipate vizuri. Tunaweza tukawasiliana kisha tukafanya mipango, mambo yakawa shwari tu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mpiga picha binti wetu hapo pamoja na kaka na kikosi kizima, tunakutakia wakati mwema mtazamaji. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.